Na kuuliza ni kitu gani kinaendelea huko kwenye hekalu la makofi? Mna kifua? Nawauliza, mna kifua?
Swali gani la kijinga wewe anatuuliza?
Mimi nataka niwaambie mambo makubwa ambayo yanaweza kuwashitua moyo. Mambo yenyewe ni kwamba uchunguzi niliofanya mimi ni wa kimafia. Hapa hata siamini kama nimerudi salama kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Ukweli ni kwamba mzimu nimemkuta anakamuliwa nyunga live bila chenga, na Athumani Makofi yuko hai.
Unasemaje wewe?
Unasemaje wewe mtu moto? Athumani Makofi yuko hai? Ah, sitaki kuamini hilo swala. Inakuwaje mtu ambaye nimemgeuza mbuzi nikamkabidhi kwa mizimu aende akaliwe nyama alafu yupo hai? Mzimu kafikaje kwenye hekalu la makofi? Ina maana Athumani ana uwezo wa kumpelekea moto mzimu? Sio kupelekewa moto tu, mzimu anadhalilishwa kiasi cha kuimbishwa nyimbo za taarabu. Kiufupi ni kwamba tumeyakanyaga, tumeyakanyaga ndugu zangu, tumeyakanyaga na kuonea huruma sana Simba Dume, maana raundi hii ni yako. Mimi nahisi kama tumbo linauma, sijisikii vizuri, sijui ndo nina minyoo.
Nyie tusimwamini sana huyu mtu moto, huenda amekutana na kibinyo cha kitundu huko, kaja hapa akachanganikiwa, analeta taarifa za uongo. Inakuwaje mtu aliyegeuzwa mbuzi akapelekwa huko uzimuni arudi tena hai, tena arudi na mzimu ampeleke kwenye hekalu la makofi? Hilo swala haliwezekani. Huyu amechanganikiwa nyie, tusimwamini.
Swadakta, mimi mwenyewe nipo pamoja na Bikachala. Nina wasiwasi sana na huyu mtu moto. Hizi taarifa si za kweli, haiwezekani mtu aliyegeuzwa mbuzi arudi tena binadamu bila sababu yoyote. Tena nilipoona kwamba ni muongo kabisa kupitiliza aliposema kwamba mzimu yupo huko hekaluni anakamuliwa nyunga, huyu amevurugwa kiakili, si kweli.
Mimi nilikuwa na shauri Simba Dume, uende wewe hekaluni ukahakikishe kama Athumani Makofi yupo au la, kwa sababu bado tupo njia panda. Hizi taarifa anazozitoa mtu moto wote hatuziamini, kwa sababu kwanza amekuja hapa kama amechanganikiwa. Yaani inaonekana ni mtu ambaye amezibuliwa makofi huko, amevurugwa, analeta taarifa za kichoko. Nenda wewe Simba Dume.
Sawa, mimi naenda hekaluni sasa hivi, na nisipokutana na Athumani Makofi, narudia tena, nisipokutana na Athumani Makofi, mtu moto utanitambua mimi ni nani.
Nenda baba Simba Dume, na kama hautamkuta Athumani Makofi ni kwamba mtu moto ametudanganya na atapata adhabu kali kwa kukidanganya kilinge.
Yaani hiki kidemu kinabwabwaja kweli kweli. Eti mimi nipewe adhabu kali, adhabu ya nyoko. Simba Dume, wewe kama rafiki yangu toka ntoke, mimi acha tu nikuage kwa wimbo wa mapambio, kwa sababu najua huko uendako si salama sana kwako. Hakuna kipolo kingine kilichobaki hapa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu zaidi ya wewe, na unajipeleka mwenyewe, unaenda kuyavagaa. Athumani Makofi hata kuacha salama, lazima alipize kisasi vile ambavyo ulimgeuza mbuzi. Acha nikuimbie mapambio. Nenda, nenda salama, nenda, oh, nenda, nenda wewe Simba Dume, umeumaliza mwendo.
Manyuzi wewe mwanaharamu, mtu moto, hivi unajitaka ama ujitaki? Acha kumtisha mkuu wetu. Yaani unamwimbia mwenzako wimbo wa mapambio, unamaanisha kwamba anaenda kufa huko? Acha ujinga wa namna hiyo wewe, usimtabirie mwenzako mabaya. Nenda bwana Simba Dume, wacha kuogopa, huyu ni mjinga tu, amevurugwa akili.
Huwezi kunitisha kirahisi namna hiyo, mtu moto. Unaniimbia mapambio mimi? Na maana hunijui vizuri mimi Simba Dume, katili wa enzi na enzi, mwenye mindevu kama Osama bin Laden. Siwezi kuogopa chochote, hata kama nikikutana na Athumani Makofi hapa, bendera chuma, mlingoti chuma, tunaenda kukamuana nyunga. Maanyuzi huyo. Sasa mimi naenda kwenye hekalu la makofi. Nisipokutana na Athumani, ujue mtu moto, adhabu yako ni moja tu, utasimama na kichwa masaa 24. Naenda. Tumemkosa yule. Acha mimi niendelee kuimba mapambio tu. Nenda, oh, nenda. Nenda Simba Dume, umeumaliza mwendo.
Nyamaza we mtu moto, unatupigia kelele. Hebu sikilizeni kwa makini, mnaisikia hiyo sauti? Hiyo sauti inaashiria kabisa kuna mtu anakuja hapa kilingeni. Ni nani huyo? Athumani Barambushi mjalana huyu, kumbe yuko hai.
Simba dume kapishana na gari la mshahara, ana bahati. Niliwaambia mimi mkawa mnabisha, oh, Athumani Makofi hayuko hai. Haya, hayo ni maandazi. Nawauliza, hayo ni maandazi? Mimi tu niende zangu nyumbani, nina kikao cha familia. Alo, mjomba Selemani kameza shoka. Anakuja sasa hivi. Mimi naende zangu nyumbani, nimepigiwa simu mjomba Selemani kameza shoka. Kivumbi leo, kilinge cha moto hichi. Ngoja nikauletee maji ya kunywa.
Allah! Allah! Allah!
Wanaume wa hiki kilinge mabwabwa kweli, yaani wamekimbia wote, wametuacha sisi wanawake. Sisi hatuna uwezo baba Athumani Makofi, tunaomba utusamehe. Mademu tulieni, hakuna kuondoka mtu mwingine. Ukijaribu tu kunyanyua mguu ushali wa kiboga. Bibi Kachala, nimekufata wewe hapa. Yu wapi mzimu wangu? Mzimu wa nyoko? Hivyo unajitaka ama hujitaki? Nakuuliza, unajitaka ama hujitaki? Unataka nikumalize? Nilishakwambia toka kitambo kwamba mimi nifanye unachonifanya, lakini mzimu simrudishi. Hupati mzimu hapa. Kwanza wewe ni kajitu gani kaajabu ambako husikii? Tumekugeuza kondoo, tukakugeuza mbuzi, tukakupeleka uzimuni, lakini bado umerudi hai. Hivi wewe unataka tukufanyeje? Nakuuliza, unataka tukufanyeje? Tukubondebonde? Hebu kula chuma hiyo.
La nasumaka kanga rubeta na umali heti naye au nguruma. Sasa yuamtisha nani? Nakuuliza, yuamtisha nani? Wewe Bibi Kachala mwenye sauti ya mkwaruzo kama popo mwenye upwiru, leo nasemaje? Hapa hutoki na mzimu utamrudisha. Kula hiyo moja kwanza, inaitwa lemba mfunuko.
Ha, yani umenifunua tena lemba langu. Ui, uzalilishaji!
Allah! Allah!
Bado hatujamaliza, uzalilishaji waendelea. Swali langu ni moja tu kwako, mzimu wamrudisha humrudishi?
Mzimu mimi namrudisha. Manyuzi wapi? Msimamo wangu upo pale pale, sirudishi mzimu. Kaka huta tena ne.
La nasumaka amenikimbia, wacha aondoke, siwezi kumfuata sasa hivi, nitampata tu. Bimlole, nina hamu ya kukupeleka kwenye msitu wa Mizagamuo. Nataka nikupeleke kwenye msitu wa Mizagamuo.
Allah! Allah!